Sasa okay, unaniuliza fulani ni nani ufanye nini? Eh? Ni nini wewe ni nini unanipeanga by the way?
Babe, mimi
Kasirisha nini unakasirika? Hapo hakuna kitu ya kujamiana. So unatafuta issue ya mimi na yeye tutengane ama umetoka na relationship ndio maana una nini?
Wah,
Hebu amka twende home. Tena uachane na marriage za wenyewe.
twende.
Babe, hebu twende.
Acha kunishika.
Twende ama ulikuwa unajuana na huyo jamaa ama?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Wewe utaongea na muelewane.
Wazito? Habari zenu?
Poa, tuko fiti.
Mko salama? Kidogo kama naweza ongea na nyinyi, mimi naitwa Samaritan eh? Na tunaenda tukiongeanga na watu kidogo kidogo. Kuna kitu ambayo tunafanya kwa mtandao na tumekuwa tukiomba watu subscribers.
So si tuna subscribe ama?
Yeah, tunaambia tu watu watusubscribe kwa channel yetu.
Sana mimi sina bundle saa hizi.
Mostly naambianga mtu aandike juu hata unaweza fika nyumbani ufeel kwamba umebarikiwa, alafu supporters.
We, tunachelewa.
Chill.
Bro, si useme kenye umefanya ukisimamisha.
Okay, nimemwambia nilikuwa naomba subscribers. So we are tunaitangwa Eastern TV na pia tuko na channel nyingine inaitwa Suzy Vibes.
Wa nini?
So tumeomba hata wetu wengine, si nyinyi tu.
Asi watu wamepita wengi, mbona sisi ukawasimamisha?
Madam, kwani nimekosea kuwasimamisha? Kuuliza.
Hapana, ni venye tuko na nini? Time yetu ni mbaya. Kuna mahali tunafaa kufika.
Oh, so we are asking for subscribers. Unajua watu wengi sana wamekuwa wakitafuta nini support kwa online. So si tunaitwa Eastern TV, tunaambia watu watusubscribe kwa channel yetu ambayo ni naweza kuandika.
Sasa si basi unaweza tuambia umesema Eastern TV.
Yeah, Eastern TV.
Sasa
Madam, unaweza andika pia, si mind.
tuandika sema mtu ataenda kuangalia baadaye.
Ukifika nyumbani unaweza angalia. Alafu pia kuna gifts kidogo tunapatia patia wasee. Tunauliza watu, unajua hii mwaka tunaenda tukilipianga watu marent. Kuna do tumepata za sponsorship, so tunaambia watu mzito, habari yako? Tusubscribe kwa Eastern TV eh? Unaona kama wewe venye nimemuomba.
Umesema kulipia watu rent. Sasa yetu unaweza lipa.
Tunalipia. Yeah, tunaulizanga watu, kuna maswali yenye tunauliza uliza.
Mbona mnalipia watu like mbona?
Eh.
Okay, inakuanga hivi, tunauliza wasee maswali alafu tunawapatia, tunawalipia hiyo rent. Ni ile ku challenges tu kidogo ambazo tumekuwa tukifanya.
Kwa hivyo si tunakaa tu kusaidiwa ukituangalia hivi.
Madam, si ati unakaa kusaidiwa. Ni venye nimesema what we are offering. Unaona? We are Eastern TV. Na bado kuna mtu ako kule anaturecord na tunaendanga tukirecord na kamera.
Kuna hadi kamera.
Ati kwa ati kamera. Mbona uweke kamera na hujatuuliza?
Yeah. Okay, ni ile tuna recording vitu random, mtu akitaka kurekodiwa anaweza, mwenye hataki.
No, this hii si poa.
Si I thought mnafaa kuuliza mtu kwanza kama tunaweza record ama.
Like, hey,
Okay, siwezi wa record kama hamjanipea ruhusa. That's why nimeuliza kwanza. Are you mnaweza nikubalia ni wa record alafu tuongee kidogo kidogo. Si ati ni kitu bure. I'm giving out 26,000. Na hiyo ni kupromote watu mambo ya rent na vitu kama hizo.
Issue si hata pesa, ni hiyo kurecord like don't you feel ni kama msee sahi akuja kurecord, are you comfortable with it wewe?
si kila mtu unaenda una record.
Siko comfortable but mostly na unajua naulizanga mtu ruhusa, siwezi kurecord kama bila consent yako. So we are Eastern TV. Na chenye tunafanyanga naweza kuonyesha.
Yeah, naona hapa kuna hizi vitu umeupload hapa. Okay, what does it deal with? Like
Mostly tuna dealing na mambo tu za interviews, interviews tu. Interviews tu. Tunaulizanga tu watu maswali like challenges za maisha.
so you guys are a media house or you just running the channel?
Unajua kitu imefanya nikawasimamisha, it's because I saw you holding hands pale. So nikasema maybe naweza wapitishia challenge. Tunataka mtu anaweza tu encourage watu kuhusu mambo za relationship on our channel.
So ukaona sisi ndio tunakaa perfect.
Hapana, si hivyo, nimeona mmeshikana. Unajua ni ngumu sana hii Januari kuona watu wakishikana mikono. So that's why nime make your decision nikasema maybe niwasimamishe, we see whether we can nini, you can encourage for us two or three people. But siwezi kama nyi wenyewe mjanikubalia ni wa record.
So is it recording ama?
No, it's not recording until you give me the permission to record you. Nauliza tu maswali. Are you a couple or your friends? Because niliona pale kidogo mmeshikana. Madam, sina ubaya.
Tunakaa aje?
Okay.
Couples ama friends?
Babe, tulia, tulia, acha hasira. We are couple.
Si hivyo, ni kuuliza, nimeuliza tu.
Yeah, we are couple.
No, msiseme kitu juu mmesikia tena napeana pesa. Kuna conman wanakujanga hapa. Mtu akisikia kuna pesa inapeanwa, ashai.
Sasa unaona umeanza
Na si kila mtu anakoniwa hata.
Eh?
Ehe.
kutushuku tena.
Ah, si hivyo, sina ubaya. Unajua nyinyi mnakata ni kama mnanipima.
Mi sina ubaya.
Kai, tena sisi ndio tunakupima.
Unajua mmeanza kuniuliza maswali na ni mimi nafaa kuuliza maswali, so inakaa ni kama mna nini.
No, ni vile umetushtua na hiyo random kutusimamisha.
Ni random interviews tu za kuuliza tu wasee. Kuuliza tu wasee wasee.
Tena unajua huwezi simamisha mtu na akose kukuuliza swali.
So ndio nimewaambia nilikuwa nataka tu mtu anaweza ni encourage watu wawili watatu. Are you a couple or friends ama nyinyi ni nini? Juu niliona mmeshikana. Madam, naweza kuita nani? Mzito ni kuita nani?
Mimi naitwa Duncan, naitwa Dan.
Duncan. Dan. Na wewe unaitwa nani?
Sasa majina yetu pia. Babe, uko sawa kunini? Kupeana jina yako public.
Okay, first of all, mtanipea ruhusa ni wa record.
Na siku unatupima ati yo kuna do hapa, sikuwa tuna waste time yetu hapa.
Ah ah. It's not a joke. I have money.
So wewe unataka pesa?
Ah, kai ni dosi tunachukua tu.
I have money with me. Niko na 26,000.
Even us we have money. Tuko na pesa.
Si ati I know that you have.
Bro, hata tunaweza kupatia hiyo nini? Tunaweza
Babe,
Mi nawapatia 26,000 hii
kupatia mara mbili.
babe sikia.
Januari.
Babe sikia, tulia tusikie vile anasema kwanza. Okay, it's not that all about that money, but hebu tusikie vile anasema.
Unajua ni watu wangapi nimesimamisha hapa? Hakuna mtu mwenye anakubalia, but ukisimamisha uone mtu hataki kusimama, ni kumaanisha huyo mtu ako na mambo yake. That's why nimesema I try my luck. Juu hata ni ngumu sana by the way hapa hii place niliambiwa kuna couples nyingi huwa zinapita juu area hii, kuna place watu waenda kukaa.
Dakika ngapi?
Dakika tu 10 kidogo tuongee tu na nyinyi. Tunaweza songa tu hapa kidogo, hapa hivi. Je, tu hapa hivi. Ka hivi, alafu ule jamaa mwenye ako huko ndio ana record na kamera. Tuko sawa huko? Tuko sawa? Mtu wa kamera tuko sawa? Tuko sawa. Good. So unaweza songa pande hii kidogo tu, pande hii. Si ati na separate, tuangalie huko. Bro, umesikia kuna kamera ukaficha uso. Eh?
Yo, iko tu sawa.
Eh? Na huyu madam na yeye ako sawa. So nikuuliza swali tu. Na for how long have you guys dated? Na kama mta mind naweza wekea tu ka microphone.
Ah,
Shiko, hii ni mic eh?
Sasa hiyo tena ni ya nini? Okay, tunaongea kuhusu nini hapa?
Nilikuwa tu nataka kuuliza mmedate for how long?
babe, hebu tumsikize. Kati ashaamua kusimama, acha tumsikize.
Challenges ni gani katika relationship? Mshawahi kosana? Vitu kama hizo. Vitu tu random tu kuhusu mambo tu ya relationship.
Okay.
That's why nikasema tu nikuweke hapo hivyo. Yes, na sijui kama good. So Mzito, nimesema nikuite Dan.
Ameitwa Dan.
Dan, mmedate for how long na mtu wako?
Yeah. For like 4 years hivi.
4 years. Msifanye hivyo juu mmesikia nawapea pesa muende home na pesa yangu.
Yeah.
Unajua kuna mwingine amekuja wakanipima pima alafu akaenda. So, madam nikuite?
Nita Maria.
Maria. Maria, mmedate for how long na mtu wako?
Tumedated for 4 years.
4 years. Mulimeet aje?
Quite niite aje, ilianza ile zile za utoto, zile za shule. Like high school kakuwa serious, like we are dating, boyfriend girlfriend stuff. After hapo we used to promise each other like kuna time itafika to get married. Mi nika after shule mi nika kuja Nairobi. Sikumanage kwenda kampo for that time, nikakam hustle, si unaelewa tu mwanaume hawezi kaa place moja.
Oh, yeah.
Mi nikakam tu Nairobi huku kwa hustle hustle, but yeye aliendaga kole akasoma soma huko kole, then later in life ndo tulikuja kupatana.
Oh, wow, interesting.
Yeah.
So now hapa tunapeanga watu chance.
Okay, like it's ni mtu nimejua for the longest. Hiyo ni msee nilikuwaga najua, so we used to keep in touch hata kama nilikuwa huku, we used to keep in touch.
Oh.
Yeah.
Maria, maybe for nimesikia mmedate for 4 years.
Yes.
This 4 years maybe ningependa kuuliza familia na sahii mnaenda wapi kwanza? Mlikuwa mnaenda wapi? Shughuli gani? Maria.
Shughuli zetu tu za hapa na pale.
Maria, you look so reserved. Kwa nini? Unakaa hata ufurahii nikiongea na wewe, kwa nini?
No.
Eh.
Ni time yenu tunaangalia and then sasa tumeona tu tukupe hiyo respect ya hiyo dakika kidogo then hakuna sasa yes.
Na unaona sijaongea vibaya, nimeongelesha tu vizuri. So niulize, maybe for 4 years familia.
Yeah, tuko na mtoto mmoja ako na 2 years.
Oh, nikuita mama nani?
Princess.
Mama Princess. Congratulations. Huyo Princess ni kijana ama ni msichana?
Asante.
Msichana.
Msichana. Baba Princess.
Yeah.
Bana, kwani hii kamera utajificha aje? Hutaki tukuone, hutaki tuone. Hutaki tukuone bana.
Unajua sikuwa nimejipanga kuwa kwa kamera like sawa, utanielewa tu for today.
Inaeleweka, inaeleweka.
Yeah.
So niulize Mama Princess.
Yeah.
I respect people ambao wako na familia. Challenges, songa tu hivi kidogo. Mama Princess, niangalie pande ile. Ushaanza kunionyesha mgongo. Tuangalie tu pande ile. Haki kudeal na watu inakuwa ngumu at times. Nataka uangalie hivi. Hivi.
Angalia hivi.
Na usimame hapa hivi. Ama mimi nisimame hapa, kuja pande hii, kuja
Okay.
Ndio hapo.
hapa hivi, angalia pande hii. So niulize Mama Princess na Baba Princess. Challenges ni kama gani katika ndoa ya 4 years? Nimesikia amesema kwamba amekujua for the longest time ever.
Aha, kuna challenges. Hakuna relationship ama marriage ina challenges. Sometimes mna kuwa na misunderstanding, sometimes mnakasirishana and then mnarudiana. So si tumekuwa tu hivyo.
Okay.
Kama it's a normal relationship ama normal marriage. Iko na tunaita nini?
Ups and
Ups and downs
Ups,
downs.
tu zake.
yes. So hiyo that is normal.
Kupanda na kushuka.
Yeah.
Between kupanda na kushuka ni gani imekuwa sana? Ni kushuka ama ni kupanda?
Tuseme kuvumiliana tu ikue the one word, eh? Kuvumiliana tu ndio tumekuwa because hakuna mtu mwenye hana weakness zake.
Oh. Oh.
Yeah.
Dan, kuuliza tu swali eh? Ama Baba Princess. What do you do? Maybe for a living. Naweza kuwa nimeingia leo kuokolea venye inafaa.
Hata kazi mtu anafaa aseme.
Nikuuliza tu, nimeuliza tu kwa heshima maybe. Naweza kuta hapa pengine hata una job, maybe ungependa watu wetu wakupee job. By the way, we are being watched. Sasa ukiangalia pale utaona kuna watu kabisa wamekuwa wakitufuatafuata. What do you do?
Okay, I'm a distributor, huwa na deal na deliveries za gas.
Oh.
Yeah, that's my occupation.
Oh.
Yeah.
Na mama, hii nasemanga hii ni platform poa, unaweza kuta una job na hapa hivi pengine utapata.
Si tuko tu na job, kila mtu ako na job. Zingine ni unaifanya ya confidential, si lazima useme, but nafanya tu kazi.
Okay, specifically unaweza tuambia ni kazi gani ambayo unafanya?
Na nafanya tu kwa government.
Oh.
Eh.
Wow. Government pengine kuuliza tu government specifically unaweza tuambia?
No.
Unajua kuna watu huku wanataka ma ID, unaweza kuwa unafanya GPO, unafanya nini, inaweza kuwa
Mtu akifika hapo ata nini atajitetea hapo mbele. Wewe jua tu mimi niko kwa government.
Oh, unafanya kwa government.
Kazi zingine zinakuwa confidential.
Oh.
So ushindi ukisema.
Oh, pleasure meeting you. Thank you very much for creating time with us. Na mimi nataka kuwa release eh. Nataka kuuliza 26,000. Mimi nataka kuwalipia rent. Mnaweza kuwa mmelipa rent. Mtafanyia nini 26,000? Mr. Dan ama Baba Princess.
Ai, inaweza okolea mahali, naweza si unajua tu mwanamume akosagi tu bills.
Ehe.
Mambo na hapa, naweza maliza tu shughuli kidogo. Pia kidogo naweza amua nimpeleke ka date hivi. Unajua hii Januari kupeleka mtu date, si unaelewa na hii Januari kuna vitu hazifanyikangi.
Ni kweli.
So hiyo unachukulia tu kama advantage na ka chance pia unamu appreciate, yeah.
Oh.
Anambuyia gift hivi, yeah.
Wow. Mapenzi kweli iko for those years. Kweli mapenzi imekuwa. 26,000 utafanyia nini? Yeye amesema atakupeleka out. Acha nione kama mnakuwa kichwa moja kwa hiyo boma.
That is just a change. Tunaweza enda tu vacation. Hata hiyo hata ni kama 2 days.
Pesa yangu ishaitwa change. Yani 26,000 unaita pesa yangu change.
What are you talking about? Bro, 26,000.
26,000 Januari. Januari 26,000 ushaanza kuiongelelea.
Hiyo ni mahali tutaenda tu tukae 2 days and then turudi. In fact hata tunaenda hapa Mombasa tu.
Mnarudi.
Ama babe ni hapa Naivasha. Tunaenda wapi na 26,000?
26,000 pesa yangu inaonekana ni kama kwani nimesimamisha kina nani leo? Okay, let me ask you something eh?
Yeah.
For these years ambazo zimekuwa mkikuwa pamoja in your relationship, you have one kid nini. Pengine Dan ama sijui nani atajibu hili swali. Ushakosana na mtu wako?
As vile tu amesema, hizi ni vitu hazikosangi, like unakuta as much as you try to be good, mistakes comes in through. So you can't avoid that. You are human, unaelewa, you are human. So hizi ni vitu zina happen and so kukosana iko, hiyo tumewahi kosana, si mara moja.
Na do you recall anything maybe makosa yenye unakumbukanga mshaikosania? Ile makosa yenye unakumbukanga mshaikosania?
Zenye mi nimechoma ama zenye
Yenye yeye mwenyewe ashai ama makosa ya general.
okay, I can't on my side, as you always say, vile tunasemaga mwanaume usiwahi kubali hata kama ni makosa. I feel yeye alifeel ni makosa, but kwangu ikuwa Kosa ni ati tu kulikuwa na some kind, tulikuwa tumeargue before about job. Unaona kuna mtu aliitisha, alinicall, kuna dem alinicall, nikafanya delivery late after nime close job.
Oh.
So after like 2 days hivi, I also came back late and I think I came almost 11 12 huko. Wewe unajua tu mwanaume na ball, mi ni fan wa Arsenal mbaya.
Ah, hata mimi ni mwana Arsenal pia.
Champions League sana.
Hata ni venye niliona mkanibeba, hata sikuwa nimekumbuka, nimeangalia nikaona umevaa jezi.
Sasa yeah, so nimetokea tokea
Na wewe una support team gani? Huyu madamu wako anakaanga
Mi pia mi namsupport juu
utamuelewa tu.
ama una support yenye itashinda tu?
pia ni wa Arsenal. Yenye tu yuko.
Sasa nimetoka zangu kuwatch ball, alafu nilikuwa nimeingia na mabeshte tuka tipsy kiasi.
Ehe.
Vile nimekaa hivi
Hello.
nikampata.
Eh.
Remember a few days kulikuwa na hiyo argument. In my mind nilifikiria ni story nimejiexplain ikaisha, but sasa akafikiria ile call maybe tulipatana na ule msee, ikaraise alarm sana and ili cause some argument, akatoka akaenda.
Mi hata huyo mi hata huyo ananibo sana. Hebu ni kidogo tu naingia job alafu nitakuongelesha. Eh.
Alifeel nimembetray in a way. Ili cause argument, akatoka akaenda. Then I had to go again beg her from her place. Yeah, hiyo ndio I think naweza recall the worst that happened.
Yeye ile kitu ashai kukosea maybe.
Yeah. We
Ama yeye anakuanga
ni kukaa mtu home, like, labda hivyo vile ametoka job alafu anakam na vitu zake za job home, like sasa sijui nikwambia aje, like tools zako za job unakam nazo home kinda. So I make spend on my side, I never used to love it, but naenda tu nikiela. At first ilinishtua, by the way, ilikuwa kinda
Sasa babe, hizo ni story gani unaongelea?
kinda traumatizing.
Tools za kazi, ukisema tools za kazi unamaanisha nini?
Yeah, she came with a gun, yeah.
Babe, babe. Ni nini sasa? Hmm? Unajua hizi stories usilete huku public. Unajua mi sipendi kanini yangu ikiletwa public. Eh? Si tulikuwa tumediscuss hii maneno. Ni nini? Si huyu hata ni stranger.
Bro, mi naona ni kama si sasa tutaenda, but
Okay, pole basi, sitaki tuongelee vitu personal basi.
Ah,
Siwezi taka tuongelee vitu personal.
kwanza time yetu inaisha.
Okay, pole basi, sitauliza maswali personal. Simama hapa nani Dan kidogo tusimame tu hapa madam. Pole. Pole, pole pole. Hey. Sitaki tu
yeah, anyway, since tushaiongelea, yeah.
Okay, usiongelee hiyo story maybe. Sitaki kitu yenye itafanya feel she feels uncomfortable. So you umefanya hata nikaogopa bana. Okay. Sitauliza what you do. I think it's answered. But bro, tusifanye kitu ambayo itafanya tu expose mambo za kazi. Vitu nilikuwa tunauliza general kitu yenye shie kukasirisha, but ikifikia ni mambo ya vitu personal kama hizo, mi ningependa sitaki tumkosee na tuharibu kazi yake.
Eh, tuvuke hapo tuende story ingine.
Tuongee vitu zingine, lakini si hizo ni mambo ambazo mliongea.
Yeah.
Mshai kuwa na vita maybe kwa nyumba, na isikuwe ni kitu personal ya mambo ya kazi. Juu hata Madam, I respect you na sina ubaya. Ni venye tu I apologize kama kuna kitu mbaya ime
Kuna
As in vile tu nakwambia, argument hazikosangi, we argue and definitely a solution comes too. Najua ukishakaa na msee sana pia and maybe someone you don't feel like you want to lose, it's either you look for a solution or you look for a solution.
Oh.
Yeah.
So job ambayo mnafanya ni nasema you supply gas.
Yeah.
Job yenu ama ya yako ama pia hiyo ni personal?
That's my maybe I naweza sema that's my part.
eh,
Oh, it's your part.
Yeah.
hii maswali ni ngumu.
Unajua saizi I'm very careful eh. Madam, Mama Princess, I sitaki kuingia kitu ambayo nime notice that hapana, I'm not, sikuwa comfortable na vitu ambazo ni maswali nashindwa sasa nauliza.
Ni kama wanataka tu expose kila kitu yetu.
Okay, tuambie chenye unataka basi. Juu sasa sitakuuliza maswali.
5 minutes zimeisha.
Okay, ni venye nilikuwa nashindwa venye naweza uliza maswali because I wouldn't like to offend you, but hizi time ambazo unaweza encourage aje mtu ambaye saizi amekuwatch kwa TV yetu ambaye ni Eastern TV na ame give up na relationship, unaweza taka kumencourage aje?
Naweza mwambia akuwe ready. Like usiingie kwa ndoa kama uko ready. Financially, Hii story ya wacha tutatafuta pamoja, maybe hiyo day inaweza kosa kunini kufika. So we gojea until time yako uko ready, ukiwa ready kuoa ama kuolewa, that the time utaolewa.
So wewe ulikuwa ready time fulani ama is it a situation?
Hakuna, hauwezi jenga nyumba kama mwingine. Eh.
So yako ulijenga kivyako.
So relationship yetu, hakuna relationship akiwangi na regrets. Yeah.
So wewe ushai regret kukua kwa relationship na your husband?
No, asija regret, si hivyo namaanisha. Kuna watu hawezi wezana na nini na challenges. Yes.
Wow, interesting. Bro, unaweza ambia nini mtu ambaye anakuwatch saizi na already anasemanga kwamba mi siwezi kaa na mtu for hizo miaka 4 years? Nimesikia hata ni more than ni 4 years.
Ni 4 years.
Lakini alisema mlikuwa mmejuana kitambo.
Tulikuwa tumejuana. Yeah.
Unajua unakuwa unaonekana uko mtu very straight forward na mtu ambaye ako very reserved. Eh? You are a no nonsense lady.
Yes, napenda kuwa straight. Like sipendi kuenda around the bush. Yes.
Na mshaikuwa na physical fight kwa nyumba?
Hujaifika hapo.
Hajaifika hapo. How do you make sure that you are avoiding fights na kitu kama hiyo?
I always believe like hakuna kitu inaweza shinda kuongea, you know? Like conversation is easier than hiyo the fights and the
Unaona venye anakuangalia. Mnaangalia, huyu hataki. Kwani unaogopa kuongea bana?
Sasa ndio nasema mi vile okay, that's my part, maybe yeye aseme yake. I believe nothing hard than yenye inaweza fanya inaweza shinda conversation, unaona?
Okay.
Yeah. If you choose conversation, then things will work out.
Are you trying to kuficha ficha words zingine usiziongee, inaonekana ni kama kuna unajua ukimwangalia hivyo hawezi ongea. Kuna kushakuwa na physical fight?
So, okay.
Ongea ukweli. Ongea ukweli. Okay, we are teaching people. I understand that you are trying to protect your work, eh? But we just have to discuss about this.
Si hatujai kuwa na physical. Yeah, ni ile tu misunderstanding ya kawaida, tunakaa chini tunaongea, tunaelewana. Yeah.
Oh, bro, swali. The final question ndio niwapatie do. Nataka kuwapatia 26,000. Nimesikia nyinyi mko na mpango, huyu atakupeleka Mombasa. Wewe sijui utafanya. Niko tu na swali. Moja tu nataka kuuliza. Leo hii mama, you find out that your husband ako na mpango wa kando kule nje, unaweza fanya nini? Upate tu kuna kadem kengine ako nako.
Cheating? Sasa mimi ukiniangalia hivi juu nini chini hadi juu, mimi nakaa anicheat, kwani mimi nini nimekosa?
Nikuuliza tu, nimeuliza. Unajua?
No, hata sijai fikiria about that. So hata siwezi kuwa na jibu because mbona cheat?
Nimetaja hiyo akainama. Kwa nini unainama?
Babe, are you cheating?
Yeah? No.
Nimeuliza hivyo akainama.
Siwe ndio umeuliza swali.
Kwa nini unainama?
Sio ndio umeuliza swali.
Yes.
Ah, yeah.
Na nimeuliza tu, for example, you find out that he's cheating. Unaweza?
Haezi cheat.
Yani you trust each other to that extent.
Yeah, haezi cheat.
Wewe upate your wife is cheating ama upate tu ako na mtu, unaweza fanya nini?
I've never thought of that, but you know, that's the most difficult thing. After your time, unajua, after your time yenye tumedate, vile nimekuambia, that's the longest time I've ever dated someone, unaona? Then you wake up and find someone ana cheat. Si rahisi.
So nimeuliza unaweza fanya nini? What can you do about it?
First of all, I don't tolerate cheating. But hey,
Unaona jicho unarushwa?
mbona unaniweka kwa confusion?
Hakuna kitu anaweza fanya.
Nikuuliza tu, mimi nimeuliza tu swali, general question. Venye tu unaweza uliza tu mtu swali. Ndio nimeuliza. Na nimeuliza unaweza fanya nini? What can you do about it?
He can't do anything. Yeah.
He can't do anything.
Nah.
Now you, can you do anything to him in case you find out that
Mimi haezi ni cheat. Sasa mbona ni cheat?
Okay, tufanye hivi because I don't want to waste your time. Naona hapa place hata tumesimama kwa watu. Niko na swali nataka kuuliza very personal. Najua time yenu naona mmesimamia mmekalia time. Nikuulize swali. Baba Princess. Hiyo time yenye mmekuwa pamoja ama Mama Princess, ushaishika simu yake?
Mm.
Hujaishika simu yake?
Mm.
Siku hata moja. Ushaishika simu yake?
No.
Ah, hata siku moja hata kufanya tu kulipa.
Nikimpatilishia na mnaweza mpatilishia ama yeah, the fun labda nikimpatilishia kipigo ama nipate hapo niende nayo kwa room akiwa okay, let me call it the child touching our phone hiyo.
Hiyo tu. So ushikangi hata simu yake hata kidogo?
No.
Madam, niko so kuwa curious. Nimekuwa na curiosity kutaka kujua specifically kwa anafanya kazi gani, but nilisema hiyo sitaingia sana. But nilikuwa nataka kuuliza, ushaifikiria that unaweza taka kupitia simu yake? Una venye roho imeanza kupiga.
Yeye kupitia simu yangu?
Yes. Kuuliza tu because this is what is qualifying you to get the 26,000 ambayo anawapatia.
Yeah.
Na si ati hakuna, it's here. The 26,000 is here.
Babe, simwambie.
26,000. Si mmesema hii ni pesa ya kuenda nini? Ndio hii.
Hapa tu.
Mombasa sijui wapi. Here it is. I'm having 26,000 with me. Nataka kuwapatia hii pesa haraka haraka muende nayo. Watu waende wakafanya mambo yao haraka haraka. Here it is. Yes, na iko qualification ni moja. I must go through your phone. Kama wewe naona roho yako inapiga sana.
Yangu.
Yeah. Naona roho yako inapiga sana.
Tunaenda enda through yake.
Wewe unataka kuanza na ya nani like?
Nataka tuanze zote mbili, tuende zote mbili.
Yes, wewe angalia yangu ni very confidential, iko na mambo mingi sana.
Qualification ni we go through your phone then your phone or your phone then your phone. I have both of them. Nipitie yake kama niko na yako ama yako kama niko na yako.
Na kwa simu kwanza unaangalia nini?
Nataka kuangalia tu kama saizi umemsave aje. Yeah.
My love.
My love. Can I confirm? Can I confirm?
So hizo ndio tu unaangalia?
Nataka tu kuangalia mmeseviana aje. Vitu tu.
Si utaingia into deep mambo ya job ama nini?
Sina mambo mingi unless kuna
Ndio hii.
Oh. Oh. Confirm your three. Umesema umemsave aje? My love. So nikiona another my love.
Ukiona ingine sasa si unajua hapo.
So na kuna chochote ambacho unafanya?
Like
Anything fishy? Na wewe unisaidie na yako pia.
Kidogo.
Usidelete. Na umemsave aje?
Mine.
Mine. Saidia. Acha kudelete. Usidelete kitu yoyote. 1 2. Niwekea password. Tunaangalia majina kama bro, kuna kitu yote iko hapa? Napenda kabla tuendelee.
Hakuna, kwa sure hakuna. Yeah.
Uko sure hakuna? Haya. Zote niko nazo hapa. Okay.
I think utaangalia simu moja. Time inaenda sana.
Nataka kuharakisha hata niangalie haraka haraka. Who's Njeri Paradise Building?
Huyo ni client.
I'll be late but bado nitakuletea.
Nyinyi mlikuwa mnaleteana?
Kwambia okay dear.
Ni gas.
Are you okay akiitana dear? Unaitananga dear na client?
Mbona unamuita dear?
Si asome kila kitu yenye imeandikwa hapo.
I'll be late but I'll still deliver. Ndivyo nimemwambia, akamwambia okay dear. Mnaitananga dear?
Nani amesema okay dear?
Sasa si unaona yeye ndiye ameniita, mimi sijamuita.
Wewe hujamuita.
Si unaona?
So mnaitananga na client wako dear?
Sasa unajua hauwezi ambia mtu vile atatype. Unaona? Unaona mimi hakuna pali nimemuita dear. Si unaona hizi zote. Kuna pali.
Kuna kitu ingine anasema?
Si ndio hizo mwambie asome.
Hii ni hiyo message. Tuangalie ingine.
So tuangalie pregnant. Nothing. Tuangalie cum, CUM.
Hiyo ndo process inahappeningi kwa every couple mnapatana nao ama?
Tuangalie. Lazima tunaangalia kitu inajulikana kama if someone ako loyal na kitu kama hiyo. I love you. Yaani bro, hakuna kademu naonanga hivi hivi hakuna.
Aone kademu tu mi nikiwa. Ama unataka aone tu tudemu.
Nikuuliza tu. Nimeuliza tu kuuliza tu. Unajua ni vizuri kuuliza mtu.
Eh,
Nimeuliza tu, sina ubaya. Bro, what is the secret of being loyal? No deleted, no nothing.
I think it's just a choice. Yeah.
Na tena namridhisha.
Hiyo tu.
Yes. So unaona ako na mali safi.
Nitumie credo hii ni namba ya. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
361.
This is yours. Mpaka credit. Ukiona mtu mwenye anaomba mnaitishana credit mnapeana, alafu you're using good words za mapenzi ni kumaanisha there is love. Unaweza taka kuadvise nini wanaume ambao wanakuwatch and they don't believe that they don't believe in being loyal to their women?
Then they should not date. I think they'll just waste, una waste time ya msee mwingine na pia yako.
They should not date.
We jibambe tu siku yenye utaamua uta come through.
Ulisema umemsave aje?
Mine.
Nine. Niwekea password tafadhali.
Simu yangu hata nikaa imezima.
Kwani nafikia yako ndio inazima sasa?
I think haina moto, imezima. So unaona ibaki haina moto.
Wakisha tu. Si you put it on. Si nilikuwa nayo tu. Kwani saa hizi ndio imekuwa? Bro,
So umeona ilikuwa percent kidogo.
unajua lazima tu equalize venye hii 26,000 itakuwa.
Alafu sasa si huyu ako royal, sasa si tuko sawa.
Kwani nikuulize, si simu yake na yako ni tofauti?
Ah, babe, si wewe tu mpatie.
Si babe, unajua tu simu yangu hakuna kitu iko nayo.
Yeah, basi mpatie tu a confirm basi juu tusha waste time already.
Wewe wakisha tu simu.
Mpatie tu a confirm then.
Hebu nipigie simu. Hebu nitumie hii.
Kuku. Unataka kujipigia?
Simu yangu imezima.
Auamini tumeangalia simu.
Ah ah, siamini juu mimi ni confirm kwanza.
Unapiga kwa yako ama?
Unaona simu yangu imezima.
Na si ufungulie, si washe.
Si imezima. Sasa nitafanya nini na imezima?
Hebu
Haina moto.
kwanza. Utaona kama itawaka, ikikataa sisi tuende.
Kwani imekuwa ngumu tena?
Imezima. Sasa hatuwezi
Ah,
Ah, wakisha tu simu.
fanya. Ah, imezima, imezima. Simu yangu imezima.
fanya hivi. Ah, sasa mbona ulikuwa unaniweka nikaya hapa kama ulikuwa unajua utazima simu like?
Si nimeshika hiyo simu yako na nikaona iliwaka.
Si ndio?
Si unaona tuna waste time.
Lakini sasa si imezima. Sasa tutafanya nini na umeangalia yake na si ni couple?
Okay, basi siwashe tu a confirm. Okay, basi mimi sina haja nayo.
Nataka tu kuangalia tu venye umemsave.
Nini unataka kuangalia kwanza?
Yeye a confirm basi.
Venye tu umemsave.
Si nimemsave mine.
Na si umpatie basi. Ai, tutakaa tume ama nini unaficha hiyo?
Maybe kama kunayo unaweza sema basi na mdomo instead ya end ama ni aje?
Simu yangu imekataa.
Washa tu hebu.
Haiwaki.
Si naona ikiwaka iki.
Si ndio hii inawaka.
Haiwaki, si mnaona iko off.
Hebu, si ndio hii inajiwasha. Sasa ulikuwa unaniweka hapo hiyo time yote na waste time hapa ya kazi gani?
Kwa nini venye imefikia simu yako ndio sasa umezima?
Ndio hiyo sasa inawaka, mpatie. Si ndio inawaka, mpatie.
Haijawaka, si unaona bado.
Si mpatie ashikilie basi.
Najaribu kuweka fingerprint inakataa juu nimesweat.
Okay, basi mpatie ashikilie, mpatie hebu. Hebu kwanza.
Atashikilia, siwache kwanza nimwashie.
Niwashie, wacha
Nikiwasha sasa ikiwaka, si ndio ni bahati, si nitampatia. Lakini kama iwaki sasa nitafanya nini?
tafuta bahati yako basi. Hakuna mambo kama hii.
Si kama mko na chaja mlete niweke.
Hebu basi, si unisaidie mimi basi. Okay, yeye usimpatie, mimi nisaidie.
Haiwaki, imekufa.
Si utulie mimi niwashe.
Kwani imekufa venye imefikiwa?
Si ndio hii inawaka. Si ndio hii inawaka, si umpatie.
Haijawaka. Haijawaka, leta.
Nisaidie.
Si umpatie, si ndio hii inawaka.
Si umpatie basi kama imewaka.
Acha nikuwekee. Acha nikuwekee pin.
Unajua mpaka pin yake?
Eh.
Wrong pin. Wrong pin, mpatie yake pin.
Kwani umechange pin tena?
Madam, tuhakikishie tu hiyo simu. Tutakaa
Hii simu yangu
Simwekee.
hapa hata
ni ya nini?
Si
Ni ya fingerprint na imekataa.
sasa simwekee tu
So itimaanisha
fanya hivi
pin.
imezima.
fingerprints uweke basi.
Si imesema imezima ukiona inakataa fingerprint.
Kwa nini all of a sudden venye tumemalizana na simu yake ndio yako imekataa?
Wewe mpatie huyu nini 26 zake.
Ona.
Mimi sitaki.
Sasa mbona tumewaste hiyo time yote hapa?
Si tumesema ni ya couple.
Ni simu yangu siku anajua inazima. Sasa si imezima na imekataa. Sasa utafanya nini?
Mbona tuna waste hiyo time? Tulikuwa tumewaste hiyo time yote hapa.
Hebu nipigie uone kama itaingia.
Hebu ongea na yeye. Ongea na yeye.
No, sasa nitapiga na umezima. Nitapiga na umezima. Si ndio hii inawaka, si uwashe tu.
Simu yangu haijawaka.
Si ndio hii inawaka, si uweke pin.
Si uchukue uweke pin basi.
Sasa nitaweka pin aje na umebadilisha? Ndio hii inawaka, weka basi. Weka pin ikiwa nimeshikilia. Ah, weka pin ikiwa nimeshikilia.
Si ushike yako basi.
Ekelea pin ikiwa nimeshikika hivi. Ulisema unaitwa nani hata nikaa nasahau.
Eastern TV.
Ndio hii, si. I think. Eka fingerprint hapo. Siweke.
Si nimekwambia si wachane na simu yangu.
Si ndio hii. Ndio hii.
Ah ah. Inapigwa na inapigika. Kwa nini una complicate mambo, madam?
Sasa simu yangu ni ya nini?
Sasa simpe, simwekee.
Sisi hii ni simu ya mtu ya
Nisaidie tu.
Ndio hiyo, simwekee ndio
mkono.
Ni sawa, si venye tu nimekuambia.
hiyo. Tuna waste time already, time ishaisha na.
Kama umeona tu ni mine, wachane na simu yangu.
Ama kuna kitu unaficha, tuache kupoteza time hapa na we have a lot to do.
Nipatie namba zako tatu za mwisho.
Zake.
Zako.
Zangu mimi
Your last three digits.
291.
291.
Babe, tuende.
Tulia kwanza.
Acha tuangalie babe.
Kwani unaongea na nani?
Ongea na client, si ndio hii.
Umemaliza?
Kidogo tu.
Tulia malize, si already tusha waste time sasa tu waste tu hadi time ya mwisho.
Sitasoma zako za kazi.
Kwani kuna za kazi?
Kuna mambo za president nini nini.
Si umesoma zangu za delivery, mbona usisome hizo za kazi?
Za kazi ni confidential.
Sasa kusoma zenu zako za kazi.
Sasa anasema mambo ya relationship na kuchitiana.
Sasa huko kwani
So unachitiana?
Mbona sasa hiyo?
mbona unatetemeka like mbona unakaa uko na stress?
Nani? Simu yangu na mimi sipendi mtu akiguza simu yangu.
Eh.
Kwanza ni stranger.
Si tumeangalia simu yake venye tu tuliangalia yako.
So hii ni kama nyinyi ni kama mlikuwa mnajuana.
Kwa nini venye ilifika tu?
Na ni mimi na huyu?
Eh.
Sasa tunajuana aje tena? We, do you know me?
Acha tuangalie hani.
Kama kuna kitu unatuficha ndio sasa umeanza excuses.
Tuangalie cam. Hiyo. Uko na WhatsApp ngapi hapa?
Hiyo tu.
Acha tuongee na wewe bro. Kidogo, acha niongee na wewe kidogo tu. Kuja kidogo.
Si unaongea tu naye akiwa hapa.
Kuja, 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 kuja.
Mbona usiongea naye akiwa hapa?
Kuja.
Kwani kuna kitu tena?
Bro. Kuna kitu ushai suspect na wife yako? Karibia tu hapo.
Kama
Anafanya kazi gani?
Na dealing na government she's huko kwa makarau huko.
Kuna mtu amemsave kama CCIO. CCIO, eh? Mwambia it's okay my love, but nyoa ndevu unakaa vibaya. Akamuuliza does it hurt when I go down? Akamwambia yes. Ulinidunga na those sharp hairs. Akamuuliza this is another day. Akamuuliza how long walikuwa ame video call, ka video call. Uliza how long will the process take my love? Akamwambia be patient. I will organize but fake the academic first. The rest I'll fix. Huyu ni mtu amemsave kama CCIO.
Kidogo.
Soma tu zote vizuri, understand CCIO. CCIO ni nani?
We, labda atuambie sasa.
Nini mbaya?
Babe, nani anaitwa CCIO? Au ni nani?
Sisi yao.
Eh, si ndio hizi hapa charts vile zinasema.
Zinasema nini?
Na sijisomea hata wewe ati. Si ndio hizi hapa vile zinasema.
And zinasema nini?
And sasa unaniuliza aje?
Sasa unadai aje? Sasa okay, unaniuliza fulani ni nani ufanye nini? Eh? Ni nini wewe, ni nini unanipeanga by the way?
Babe, mimi
What do you provide? Unaleta nini kwa meza? Kutoka hiyo miaka yote mimi ndio nimekuwa niki provide, nikikupatia kila kitu.
babe,
Job nimekuwekea, everything nimeprovide and then una complain nini? Nini una complain? Eh? Una nini unaongea by the way? That is bullshit. Ni wewe naongelesha. Hebu tuende home. Unaenda wapi? Eh? Sasa hiyo ni kitu ya ujinga ya kukukasirisha. Nini unakasirika? Hapo hakuna kitu ya kujamiana. So unatafuta issue ya mimi na yeye tutengane ama umetoka na relationship ndio maana una nini?
wah,
Hebu amka twende home. Vitu zingine ni za kuongea home. Na nilikuwa nimekwambia huyu msee asikuje kuharibu relationship yetu.
hizi vitu zote unasema za kazi gani?
Hebu tuende home tukaongea vitu zingine please.
Hizi vitu zote unaambia nani?
This is nonsense.
Ah, ah, hizi vitu zote unaambia nani?
Mimi unajua sipendi mambo ya public. Tunaweza enda home kuongelea hizi vitu zote. Ama unataka kukaa hapa kila mtu ajue tumekosana?
Kwani hana right ya kukuuliza madam?
Na wewe mnao umeharibu relationship. Wewe na wewe ulikuwa unafanya nini kwa simu yangu? Wewe nauliza. Bro, wewe nauliza.
Mimi
Mbona ulikuwa unafanya nini kwa simu yangu?
Sikia, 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 sikia basi kile nakuuliza kunivuta kama mtoto.
Hebu tuende home, wachana na huyu msee. Tuende. Nimesema tu okay, si tuende basi home tukaongee.
Sasa huu ni utai kunisikiza mimi nikikuuliza swali utai.
Achana. Kukusikiza nini? That is bullshit. That is nonsense.
Sasa juu unawaambia unamwambia
Unaongelelea nini? Can we go home and talk about it? This is nonsense.
sasa unamwambia umeniwekea job ndio nini ifanyike?
Public ya nini? Nini sasa unataka tuongelee kwa public? Twende tukaongee home.
Unamwambia umeniwekea job ndio nini ifanyike?
na si imepatikana hapa madam, kwa nini mnaenda mkaongelelea home na imepatikania hapa?
Hebu nani nyamaza hata wewe.
Wewe nimekwambia uachane na marriage za wenyewe.
Twende.
Babe, hebu tuende.
Acha kunishika.
Tuende ama ulikuwa unajuana na huyo jamaa ama? Hebu tuende home tukaongelee vitu yenye tunaongelelea.
Jamaa mgani?
Dan.
Jamaa mgani?
Dan, sasa hii ni mambo gani seriously?
Okay, wewe unaenda wapi?
Nani si wewe uishie ni nini?
Si tunaenda home. Wewe unaenda wapi bro?
Wewe si uishie.
Unaenda wapi? Wacha kuingililia story si zako. Nyinyi ndio mnaharibingi ndoa za wenyewe.
Basi nipe mic yangu Dan.
Mpatie mic zake, uko na mic zake? Uko na mic zake? Ndio hizi bro, vitu zako.
Ndio hizi hizo vitu zako.
We. Huyu madam ni mofa bana. Chali amechitiwa na akaambiwa aende home wakaongee bana. We. Madam ni karao. Amecheat na anasema aende home wakaongee.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.